Ya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa afya amenipea bure. Alhamdulillah. Kuna mistake moja Gen Z wanafanya na bado wanaendelea kufanya hiyo mistake. Na hiyo mistake they don't learn their mistakes. Hiyo mistake wanafanya usiku na mchana, bado wanaendelea kufanya hiyo mistake. Wana blame the wrong person on the right time. Wana blame the wrong person on the right time. The wrong person wana blame ni Raila. Eh? Is a wrong person in the right person, the right time ni wakati hii. Hawa watu wana blame Raila, wanakejeli Raila, wanatukana Raila, wanaongea nonsense kuhusu Raila kwa TikTok, kwa social media zote, lakini the big fish in the house wanawacha Gachagua, wanawacha Ruto, wanawacha ma MP, wanawacha ma cabinet, wanawacha all the form of government, wanawacha wote. Mtu anaangalia hapa, mtu anatukana usiku na mchana, mtu anatukana left and right, mtu anatukana north and east, ni Raila Amolo Odinga ambao haiko kwa serikali. Unamblame, unamtukana, unamkejeli na kuna followers ambao ni diehard na kuna followers wengi. Hiyo ndio kitu imewaleta mmefail, na bado utaenda kufail kama unaenda kuconcentrate huko kwa Raila kumkataa, kumwattack, boss, utaenda kufail kabisa. Kwa sababu gani? The die hard of Raila Amolo Odinga will come out and defend Raila Amolo Odinga. Watatumia njia zote bila wanatumianga. Kama ni maandamano watafanya the perfect one. Kama ni matusi watafanya the perfect one. Kama ni kusalimiana, si ya mdomo, they do it action, si yenyu ya mdomo. Sawa, hii mistake nyinyi unafanya every day, every day, every day. No hutaki kulearn lesson yenu watu wa Gen Z. Attacking Raila is a big mistake nyinyi mmefanya, na bado unaendelea kumwattack is a big mistake bado unafanya, na bado unaendelea kumwattack. Hiyo ni suicide unajifanyia, unajichimbia kaburi na bado iko hai. Si uongo. Sikia huyo Onyango Tete bila imeongea, sijui anaitanga Onyango Tepe, Onyango sijui nini. Keep the keep
The biggest mistake the Gen Z did was attacking Raila.
Yes.
They underestimated the influence that guy has in this country. Remember that Raila was defeated by a small margin, less than 100,000, meaning there are millions of people who support this guy, who are in his support. So the moment, by the way, the attack on him was tribal. If you saw people who were attacking him, it was like tribal when you see on Twitter. Those are the people who have never liked Raila. Huh? So the biggest mistake was attacking this guy. Ye pia akaendelea akawapiga chobo vibaya, akawapiga chobo. Sasa hizi tunaona nyinyi mko tu comrade zigizaga, comrade zigizaga, mko na Kasmuel hapo, demand zingine hadi saa hizi nikawa watu wameretreat, watu nikawa wamechoka. Watu nikawa wamechoka, nikawa Ruto amewapiga chobo msee. But do not give up and then let's go register as voters. That's the only way. Us registering as voters and maybe applying more pressure. Yeah. Anyway, Raila is 80 years old. Wacha afanye vile anapenda.
Gen Z, that's the big mistake mmefanya kuattack huyu mzee. The big mistake ni hiyo, na bado hiyo mistake unaendelea kufanya. Hakuna pale unaenda boss. Nasikia ulienda kuregister cha nini? Gen Z kwe chama imekatazwa. Tulisema ni chama less. Aja. The big mistake ulifanya ni hiyo, ukapoteza rada. Yaani unashtaki Raila aje? Kwa sababu umepanda maandamano one month. Au kwa sababu tuliwatumia goons wakaenda parliament. So umeona umeachieve a lot. So this woman, this man is useless. Nyinyi ndio umeachieve a lot. Na bado tuko na nyinyi bamba tu bamba. Sisi tunapanga 2027. Nyinyi na Kalonzo bado utapanga Ruto must go. Eh, Ruto aende kabisa.